Hivi ndivyo kocha wa Azam FC anafika hapa nchini Tanzania. Tumekuja bwana, tuzungumze.
Mambo vipi?
Kwema?
Kwema kwema, mambo vipi?
Safi kabisa, naona mwalimu amefika.
Mwalimu amefika.
Lipi labda unalo la kuambia wana Azam?
Kikubwa waendelee kutupa support kama unavyoona tumekuwa tuna kocha kwa wiki kama moja kuelekea mchezo wetu wa leo wa Yanga, lakini hatimaye tumefanikiwa kumpata kocha na kocha leo kama unavyoona ameingia, ataenda kupumzika na jioni atakuwepo uwanjani kushuhudia mechi.
Inatafsiri nini hii? Kocha wa daraja la juu kabisa, UEFA License Pro, lakini amewahi kufundisha mataifa makubwa na mafanikio makubwa barani Afrika.
Kama ulivyoona tumejenga timu, lakini sasa hivi tunaongezea pia kwenye head coach. Lazima tuwe na kocha mwenye viwango vikubwa ili kututoa pale ambapo tunakwama kila siku kuelekea mbele.
Tunaweza kuzungumza na kocha?
Yeah, coach, you can speak.
Yes.
Yeah, he's speaking English.
Coach, welcome in Tanzania.
Thank you.
How do you feel to be part of this one amongst the historical teams in Tanzania?
Yes, I am very proud to come in Azam, and I hope we do a good job. And I'm happy to arrive in Tanzania, and it's a wonderful country. And now you have to work and to do the best to success.
The team is in CAF Confederation Tournament. As your record says, you did well in this tournament with Africans, big team and big nations of Africa. How easy will it be for you to help Azam to be in a good map in this tournament?
But I think I have a big experience for the African football, and it's important in this competition to know all the football African. So you have to work. Is always the work is essential to hope go in the competition long, long, far in the competition. So I think I have the experience for this, and I do my best to try to get some good result in the CAF Confederation and also in the championship, because the championship in Tanzania is important.
So it's the first time coaching you came to Tanzania.
Talk to Azam fans.
Yes, my first time, yes.
How do you know in Tanzanian football?
Yeah, but I know the big team like Azam, Simba, and Young African. I know this team is a good football, and I think we can do a good job here, and I am very excited to start to work and to discover the football in Tanzania.
Talk to Azam fans lastly.
Okay, I hope we get the good result and the fan become proud of the football we play and the result you get.
Merci, tumevu.
Merci.
Kumbe unakijua kidogo.
Yes, tumezungumza na mwalimu hapa Denis Lavagne ambaye ametua hapa Tanzania kwa ajili ya kuinoa klabu ya Azam. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, kama hivyo unavyomsikia anakwambia anayo furaha kubwa kweli kweli kutua hapa Tanzania, lakini wanayo malengo makubwa. Ni kocha ambaye ana daraja kubwa, lakini ana experience kubwa na mpira wa Afrika. Analijua vizuri soka la Tanzania, anaijua vizuri Tanzania. Kuna timu kubwa kama Azam ambao ameisema, Young Africans ambao ameitaja, lakini ameitaja pia Simba Sports Club. Denis Lavagne huyo hapo anaondoka zake na CEO wa Azam FC Abdul anaondoka zake na Popat, sisi tunamuita Popat. Tunaondoka naye hapa Tanzania akivitaja vilabu vikubwa ambavyo anavifahamu, lakini experience kubwa ambayo anayo Denis ni kuvinoa vilabu vikubwa ikiwemo timu ya MNS Alger ya kule Algeria, lakini amefundisha pia CS Constantine Algeria, ameinoa klabu, ameinoa timu ya taifa ya Misri, timu ya taifa ya Sudan, lakini pia amefundisha Al Hilal ya Sudan. Amevinoa vilabu vikubwa kabisa barani Afrika, lakini mafanikio yake makubwa ni kufika fainali za CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho, lakini robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama alivyofika Simba Sports Club. Lakini pia mafanikio mengine ni kufundisha timu ya taifa ya Cameroon ambayo walikuwa kina Samuel Eto'o na wachezaji wakubwa kabisa katika taifa la Cameroon. Amefundisha pia Sudan. Ukipata nafasi ya kufundisha vilabu vikubwa kama mataifa makubwa kama Sudan, basi ujue kwamba mwalimu anajua.
Kufundisha mataifa makubwa ya Kiarabu, falme za Kiarabu sio jambo rahisi, na ni namna ambavyo amejizatiti wana Azam FC kumleta kocha mwenye kulijua na kulifahamu vizuri soka la barani Afrika. Basi sisi Mpenja TV hatuna lengine la ziada zaidi ya kukuonyesha kwamba tayari amefika Denis Lavagne. Sisi tunazungumza michezo kila ambapo tunakuwepo, basi stori za michezo zinakuwepo siku zote. Mwalimu amefundisha vilabu vikubwa kwelikweli, na watu wanapata naye picha hapa mbili tatu, na mimi ni wasaa wangu, na mimi nipate picha wangu, na mimi nipate picha tupate picha na tunapiga picha na mwalimu hapa. Lete nishike na mimi huku tupate vizuri. Picha ya kwanza hii kabisa. Bila shaka hii ndio picha ya kwanza. Asante sana. Asante sana mwalimu huyo Denis Lavagne akiwepo hapa Tanzania. Tanzania is beautiful, mwenyewe anakuambia hivyo, analifahamu vizuri soka la Afrika. Ni challenge kubwa kwelikweli ambayo wanaletewa Watanzania kwa namna ya pekee kabisa. Huenda akawa ni miongoni mwa walimu wenye CV kubwa kuliko ambao wengi wamewahi kutoa hapa nchini Tanzania. CV yake sio ya kulinganisha na walimu kwa sababu amepata mafanikio makubwa kuinua timu ya taifa ya Misri. Sidhani kama kuna mwalimu wa Tanzania aliwahi aliyefundisha ligi ya Tanzania ama anayefundisha timu ya Tanzania kwa sasa amewahi kuinua klabu hii, amewahi kuinua timu hii ya taifa ya Misri. Misri ni taifa kubwa, taifa ambalo kubwa kisoka, kubwa kiuchumi, kubwa kwenye kila sekta. Kuifundisha Misri, timu ya taifa ya Misri sio jambo rahisi, lakini hata Sudan anaifundisha, amewahi kuifundisha pia Al Hilal ya Sudan ambao mwalimu Florent Ibenge anainoa hivi sasa. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukujuza kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi, ukihitaji nondo, mabati, rangi na vitu kadha wa kadha, wafuate Josen Traders, waambie kwamba ninayo jeuri ambayo nimetoka kugombana na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, sasa nimekuja hapa Josen, mnisaidie. Watakusaidia, watakupa vifaa vya ujenzi ukajenge nyumba yako vizuri pasina usumbufu wowote. Asha Kabuga yupo nyuma ya kamera, lakini ujumbe mzuri ni NMB Marathon tarehe 24 inakaribia kweli kweli. Shiriki NMB Marathon uweze kuwasaidia wanamama ama wanadada wanaosumbuliwa na matatizo ama ugonjwa wa fistula katika hospitali ya CCBRT. Kwa kuingia Instagram andika pale NMB Tanzania, bonyeza link kwenye bio, jiunge pale ushiriki uweze kusaidia jamii. Ukisaidia wanawake umesaidia dunia nzima. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Kontawa. Merci tumevu. Kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.